Mtazamaji, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali cha kuonana. Wakamilifu, watu ambao wana safari ya ukamilifu. Mungu ametupa kukutana tena siku ya leo. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Nuru ya Ulimwengu, ambako huku unajitahidi sana kufundisha taratibu na kukuelekeza vitu vichache ambavyo ukiweza kuvifanya, ukivifuatilia hivi vitu utatoka hatua moja kwenda nyingine na maisha yako yatakuwa ya mabadiliko. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia habari za maombi, lakini tuliona vile mtu wa maombi lazima awe na imani. Lakini tuliona pia mtu mwombaji lazima awe na neno na ajue kulitumia jina. Na tuliona kwenye imani ni nini anavipata na anaamrisha vitu gani, tulivizungumzia wakati ule. Bado tuko kwenye safari ya mkamilifu na tunaongea na huyu mwombaji. Mwombaji ni mtu anatakiwa ajue vitu gani. Ungana nami na uendelee kunifuatilia kipindi na muda kama wakati huu, kila wakati, kila wiki na kila muda. Hiki kipindi kama wakati wa leo ulivyokuja na saa kama ya leo, hiki kipindi kinakuwa hewani. Na pia usiache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Apostle Tumpe Mwalusamba. Kule utakutana na mafundisho mengine yote ninayoendelea nayo. Karibu sana ungane na mimi, lakini kwa sasa hebu chukua kalamu na daftari lako na Biblia yako ili uende pamoja na mimi. Wakati unachukua hivi vitu, hebu twende mapumziko. Asante sana. Tulikuwa mapumziko, tumerudi. Na mimi uko na daftari tayari, uko na kalamu, uko na Biblia yako. Lakini pia nitatumia macho yako na masikio yako leo. Ninaomba na vyenyewe uwe navyo pamoja na moyo wako uwe pamoja na mimi. Tunaendelea safari ya mkamilifu, lakini bado tuko kwenye kipengele cha maombi. Maombi yanakuwaje? Kwenye maombi, kabla hujaomba lazima upate taarifa sahihi ya hicho unachoomba, kwamba hicho unachoomba ni madai, hicho unachoomba ni request, yani unatamani, una uhitaji, unataka Mungu afanye kwa uweza wake. Unapopeleka madai ni tofauti na uhitaji. Hicho unachoomba, je, kiko kwenye ahadi za Mungu? Unajua hii ni ahadi ya Mungu kwako? Kwa unapoomba ahadi, uombi unadai. Na unapoenda kudai, ubembelezi, yani hiki ni cha kwako, lazima upewe. Kwa hiyo hiki ambazo ni ahadi za Mungu, ina maana ni stahiki zako ambazo lazima upewe. Sasa kuna stahiki zako ambazo unatakiwa upewe, wewe huzijui. Kwa lazima upate taarifa ni nini stahiki zako. Mfano kwenye Biblia, afya njema ni ahadi, ustawi ni ahadi, uponyaji, hivi vyote ni ahadi, na maisha mazuri na chakula. Hebu kwanza, umeamua kuwa mwombaji, nimesema mkamilifu ni mtu anayempendeza Mungu. Twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Tuone pale ahadi zake pale ni zipi. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Wewe tayari umeshasikia, maana ndio umeamua kuwa mkamilifu. Kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake nikuagizayo leo. Nimekwambia mkamilifu ni yule anaye Mungu anampendeza. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka juu ya mataifa. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Utakapo yasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipokengeuka katika maneno niwaamrio leo kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, na kuifata miungu mingine na kuitumikia. Hizi ni ahadi za mkamilifu aliyeamua kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa afya njema hapa umeahidiwa, Bwana hatakupa magonjwa. Kwa kama kuna magonjwa na umeamua kwenye safari ya ukamilifu, wewe unampendeza Mungu, magonjwa hayatakiwi kuonekana kwako. Hii ni stahiki zako. Kwa lazima udai afya njema. Lazima udai chakula, hutakiwi kuhangaikia chakula, kuishi maisha magumu. Stahiki zako wewe unatakiwa ule vizuri, ule mema ya nchi. Lazima uwe na nguo. Hapa watoto hawatakiwi kuwa vituko, watoto wako wanakusumbua huko na nini. Amesema atabarikia uzao wa tumbo lako. Hizi ni ahadi zako, madai. Kwa hapo unapoenda, ombi lolote linalohusiana na afya, ombi lolote linalohusiana na mafanikio, ombi lolote linalohusiana na uponyaji, hizi ni ahadi. Ombi lolote linalohusiana na maisha mazuri, ombi lolote linalohusiana na chakula, ombi lolote linalohusiana na uzao, hizi ni ahadi, vyote ni haki yako. Kwa hivi unadai. Kwa unapoenda mbele za Mungu, kama haya maombi yanahusiana na hivi nilivyovitaja, peleka madai yako. Kwa lazima ujue, nikwambie, lazima upate taarifa. Sio unakurupuka tu unaomba, unakurupuka unafunga. Kuna watu wamepaka mpaka vidonda vya tumbo, wanakurupuka pasipo kuongozwa na Mungu na hawajui hiki anachoomba kiko kundi lipi. Lazima ujue unatoka kundi lipi. Mtazamaji, nimesema pata taarifa sahihi kwenye maombi. Na kama hicho unachoomba huna madai, sio stahiki zako, hapa unahitaji neema yake. Hapa unahitaji Mungu akuhurumie. Hapa unahitaji Mungu akufanyie kwa fadhili zake. Kwa hiyo kwenye unapotaka Mungu akuhurumie, unapotaka Mungu akufanyie kwa fadhili zake, unapotaka Mungu akufanyie kwa huruma zake, hapa unaingia unaomba huruma ya Mungu, unaomba toba. Hapa unambembeleza. Sasa hapa kwa sababu unahitaji huruma, hakiko kwenye ahadi. Hapa unahitaji ubembelezi, sio kile ambacho huwezi kukibembeleza. Sasa kuna watu wanachanganya kwenye maombi, anakomandi saa hiyo hiyo hawezi kubembeleza, saa hiyo amefanya hiki, anasema afu mimi nimeomba sijibiwi. Hicho ulichoomba kikoje? Pata taarifa unachokitaka kikoje. Ni sawa na mwanamke aliolewa yuko na mume wake, anahitaji hitaji, badala ya kumbembeleza mume wake ampe hicho anachotaka, anaanza kumgombaza.
Ukitoka huko unijie na simu smartphone, unijie na hiki. Hizo sio ahadi. Kwa ukitaka hicho kitu kizuri unaanza kumwambia baba nanili, mume wangu, yani we ni mzuri sana, alafu nakupenda. Kila ambapo nikiwa nakuomba kitu wewe unanipa, unipungukii, unafanya hiki. Sasa baba, nilikuwa naomba kama ikikupendeza, kama ikikufurahisha, utakapokuwa unakuja, kama Mungu atakuwa amekubarikia, basi naomba unijie na simu. Si umeona hiki simu changu kinavyonisumbua. Hiyo lugha tu yenyewe tayari inamchokonoa yule mletaji anakupatia. Sasa kitu sio ahadi, alafu unaongea unalopoka lopoka. Hapana. Usiwe mtu wa kukomandi. Omba Mungu akuhurumie, akufanyie fadhili. Lazima kuna nini kinafanyika. Kwa lazima ujue kuna kuamrisha na kuna kubembeleza. Ukisoma anasema omba, kwa kwenye maombi kuna nini? Kwenye maombi kuna mambo matatu. Tunaomba, tunaagiza, tunaamrisha. Waingereza wanasema ask, order or request and then command. Ni vitu gani tunaomba kwenye maombi? Chochote kilichoko kwenye mamlaka ya Mungu yanayohitaji rehema, neema ya Mungu, haya tunaomba. Yaliyo kwenye mamlaka yetu tunaagiza, tunadai hizi ni ahadi za Mungu kwetu, na ambayo Ibilisi ameyashikilia yanafanyika kwa uweza wake, tunaamrisha. Mambo ya kuomba ni yapi? Mambo yote yanayohitaji toba. Unaomba kutaka rehema za Mungu. Unaomba kutaka huruma za Mungu. Hapa unaomba rehema. Mfano, umeenda hospitali, wamekupima, wakasema huna kizazi au kizazi kilitolewa. Hakuna mtu anaweza akaweka kizazi, kikitolewa kimetolewa, hakipo. Kwa hapa unaomba huruma za Mungu na rehema za Mungu ili afanye maajabu. Hii ni mamlaka ya Mungu. La pili, umekutwa una jambo, yani kuna kitu ambacho kimefanyika, kimegusa uumbaji, labda kimegusa macho hayawezi kuona, macho hivi huwezi kuamuru kwamba naamuru kwa jina la Yesu macho yaone kuanzia sasa. Hapana, hii iko kwenye mamlaka ya Mungu. Tunaomba rehema na huruma. Jambo lolote ambalo linahusiana na laana, hili tunaomba rehema za Mungu. Ni baba amelaani au ni Mungu? Mungu amesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Umeenda kwa waganga, umefanya sijui hiki. Hapa unahitaji rehema za Mungu, sio unaamrisha Ibilisi na kuvunja ule. Ulijipeleka mwenyewe kwa mganga. Hapa unahitaji rehema. Mhubiri 7:13 anasema, tafakari vyema kazi yake Mungu. Ni nani awezaye kukinyoosha alichokipotosha Mungu? Ni nani? Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya utafakari, ufikiri. Kuna mambo Mungu amekuwekea ili uwe na adabu. Kama Mungu amekuwekea jambo kukuadabisha kwa sababu ya kaujeuri kako fulani, hili jambo ili liishe, unamhitaji Mungu, unahitaji rehema zake, unahitaji huruma zake. Haya niliyoyasema, unahitaji kumsihi Bwana akurehemu. Hapa unahitaji kunyamaza, kwa hata mtu atakuja atafanya hiki na kile na kile. Hapa nyamaza, tulia.
Kwa nimezungumzia haya mambo ambayo yanahitaji rehema. Lakini pia jambo ambalo Mungu anaenda kutukuzwa, hata watu watapiga kelele, atafanya nini? Jambo unaloliona liko kinyume na matarajio yako, wewe ulitarajia hivi, rudi, si rehema za Mungu. Usiogope lawama zitakazotokea, maadamu unaelewa kwenye hili Mungu anaenda kutukuzwa, si rehema. Kwa katika haya niliyosema ni nini? Shukuru Mungu, uko kwenye neema, kaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu atakuhurumia. Kwa hiyo usikurupuke haya mambo niliyokutajia, alafu wewe unaanza kurekebisha, sijui kufanya 1 2 3. Kwa hiyo katika haya niliyoyasema, hakikisha unaandaa matoleo ya kisadaka. Ndiyo yatabadilisha hiyo njia, dhabihu itakubadilishia. Matoleo ya kisadaka yana nguvu ya kumgusa Mungu na damu ya Yesu. Yaani haya niliyokuzungumzia, andaa matoleo ya kisadaka yatakayomgusa Mungu. Sio unatoa tu zile chenji za bajaji, unatoa zile chenji za bodaboda, unatoa jigharimu hapa ili kubadilisha hii njia. Kwa nini cha kufanya? Hebu nifuatisha hapo ulipo. Sema, Roho Mtakatifu, nifundishe, nitoe nini ili Bwana wangu aniachilie katika hili? Nitoe nini ili Bwana wangu aniachilie katika hili? Mambo gani tena ambayo bado unayohitaji kushughulikia pia yanahitaji rehema? Kile kinahusu ufalme wa Mungu, umilele wake. Huwezi kumfanya mtu awe vile ambavyo wewe unataka, ni yeye Mungu anamfanya vile anataka. Nimekwambia tafakari vyema kazi ya Mungu. Ni nani anaweza kunyosha alichokipoteza? Chochote kinachohusiana, unatamani mtu, labda wewe mama unatamani mtoto wako awe mchungaji, huwezi ukamfanya mchungaji mtoto wako. Huwezi ukamfanya mtoto wako awe nani. Ni Mungu mwenyewe anachagua watenda kazi wake. Kuhusu kazi yake Mungu. Kazi ya Mungu ni yeye mwenyewe anawachukua wale anaowataka waifanye kazi yake. Sio kazi ambayo mtu anateua. Sio maana mimi kwa mtumishi, sio baba na mamangu aliniteua, ni Mungu alinichagua. Unatamani mtu awe kama mimi, awe kama mtumishi fulani, haiwezekani. Sasa hii ni lazima urudi kwa Mungu, uitolee na matoleo ya kisadaka. Nani aende mbinguni, nani asiende, Mungu ndio anaandikisha na Mungu ndio amechagua. Kwa hii pia unahitaji kumwomba Mungu ili uweze kuwa na mwisho mwema. Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kutenda. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya muombaji. Vitu gani uvijue? Unaombaje? Kwa hivi vitu nilivyokuelekeza wewe muombaji, sio unakurupuka unatoa ninaamrisha kwa jina la Yesu, huyu aokoke, huyu asiokoke. Hiyo hapana. Huyo anayetaka kuokoka tuna si rehema, tuna si toba, tunambembeleza Mungu na matoleo ya kisadaka, huku unambembeleza na moyo uliopondeka. Mke wako ana vituko, yukoje kubadilisha tabia? Kumbadilisha mtu mzima nayo ni shughuli pevu. Kubadilisha tabia mbaya kwa mtu ambaye amekuwa mtu mzima ni shida. Hapo unahitaji mabadiliko, unahitaji kutoa sadaka, unahitaji kuambatanisha, kubembeleza Mungu ili kubadilisha hiyo tabia aweze. Labda yuko na tabia hii wewe huitaki, lazima ushuke, unyenyekee. Aina ya pili ya maombi ni maombi yaliyoko kwenye mamlaka yetu. Ibada iko kwenye mamlaka yetu. Unaamua uabudu au usiabudu.
Unaamua umwabudu Mungu au umwabudu mwanadamu. Wewe unaamua uende kanisani, usiende kanisani. Unafanya maamuzi, uimbe, usiimbe. Ni wewe unafanya maamuzi. Hiki kiko kwenye mamlaka yako. Unaamua kufa au kuishi, ni maamuzi yako. Wewe unaamua nini? Unaona kabisa hata Yesu sio kwamba walimuua. Alipokuwa msalabani pale ameteseka hivi, yeye ndio akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yeye ndio aliamua. Ugonjwa unaweza ukaja ukakuamrisha kwamba wewe unakufa, lakini wewe utaamua huo ugonjwa unakuua au unaishi. Iko kwenye mamlaka yako. Usikubali kufa mapema. Na hata kama kuna vitu ulifanya umeona viko kwenye mamlaka ya Mungu, si rehema, vitolee sadaka, unaweza ukaishi. Wewe unaamua nini? Hii ni mamlaka yetu. Unataka kufanya nini? Yaani maamuzi yako, kilichoko kwenye maamuzi yako, hicho unaweza ukakifanya mwenyewe na Mungu akakulizia. Lakini kitu cha tatu ni nini? Yaliyoahidiwa na Mungu, ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu kwenye Biblia tunazipata kwenye kitabu cha Mwanzo hadi cha Ufunuo. Hayo tunayaagiza yatimie, na hapo unatumia jina la Yesu ili yatimie. Unaagiza kama mwana. Kama unanitazama hujaokoka, alafu unataka uagize ahadi za Mungu zitimie kwako, my friend, hazitatimia. Ahadi za Mungu kwako, anasema kwanza, wote waliompokea, mpe Yesu maisha yako. Mkabidhi Yesu maisha yako. Amua kuwa mwana wa Mungu. Hapo ulipo mwambie Bwana Yesu, karibu, chukua maisha yangu, karibu ndani yangu, uwe Bwana kwangu na Mwokozi wangu. Ukishamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako, ndipo unaanza kupokea. Cha kwanza, ahadi ya kwanza anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Kuanzia hapo unaanza kuwa mwana wa Mungu. Mungu amefanya nini? Kwani Mungu ana vitu gani? Cha kwanza tukisoma Zaburi ile ya 2 mstari wa 7, anasema nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe, nitakupa mataifa kuwa urithi wangu na miisho ya nchi kuwa miliki yako. Hizi ni ahadi. Unapokuwa mwana wa Mungu, unaomba, unataka wafanyakazi, una kampuni, watu wanakusumbua, omba, ita wafanyakazi walioandaliwa kwenye hiyo kampuni. Wewe si ni mwana wa Mungu? Mungu si anaita watendakazi, anatuchagua, kwa lazima ujue. Cha pili, ukiwa mwana wa Mungu lazima ujue baba yako anafanyaga nini. Baba yako ambaye ni Mungu anaumba, ni muumbaji. Kwa kama Mungu ni muumbaji, kwa mwana wa Mungu na yeye ni muumbaji. Anafanya vitu ambavyo havipo. Mfano, Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Alipokuja duniani alikutana na Bartimayo, alikuwa kipofu. Bartimayo alipokuwa kipofu, hakuna spare ya macho, huwezi ukachukua macho ya mtu mwingine uweke kwa huyu ili aone. Pale yameshakufa, kuna mishipa imeua. Huwezi ukachukua ya kondoo au ya nini. Kwa nini kilichofanyika? Aliweka mikono akaumba macho mengine mapya, yale macho yakaona. Bartimayo akaona, akawa sio kipofu, akaanza kuona, akatembea. Mwana wa Mungu alifanya hivyo. Tunaona mwana wa Mungu alifanya nini? Mwana wa Mungu alikutana na mwenye kupooza miaka 38, alimponya akainuka. Kwa hiyo wewe ahadi zake kama mwana wa Mungu unaweza kuponya chochote kilichougua, unaweza kuponya chochote. Tunaona alimponya mwenye kutoka na damu. Tunaona mwana wa Mungu alimfufua binti Yairo, alimfufua Lazaro. Kwa hiyo na wewe leo uliamua kuokoka kuwa mwana wa Mungu, unaweza kufufua, unaweza kuinua. Tunaona mwana wa Mungu alisamehe wenye dhambi. Alienda kwenye nyumba ya Zakayo, akamsamehe Zakayo, na Zakayo akanyenyekea. Na wewe unaweza kusamehe, unaweza kujisamehe mwenyewe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Tunaona Mungu aliagiza nini ahadi zake? Alisema zaeni mkaongezeke. Kwa popote palipofungwa wewe unaweza kuzalisha, hata kama wamesema mbegu zako haziwezi kuzalisha. Kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu unaweza kuzalisha. Unaweza, inawezekanika chochote. Yani haya ni ahadi za Mungu kwetu. Unatumia jina la Yesu, lazima yatimie. Haya yatatimia tu, yataonekana, yatakupa ushindi. Umezungukwa na maadui, maana Bwana anasema atafanya maadui zako wakuvulie nguo. Wamekuzunguka wako wangapi? Usijali, usiogope, usikonde. Hizi ni ahadi za Mungu, lazima adui yakuvulie nguo. Au maadui unaowaona, why? Hawawezi kukumaliza. We ni mwana wa Mungu, watasalimu amri. Lazima uishie kwa utukufu. Tunamwona Yesu aliishia kwa utukufu. Yani njiani hakuisha. Lazima yatendeke. Nini? Kuna mambo ambayo unaona yanatendeka, yanakuzunguka, yako kwenye mamlaka ya Ibilisi. Yoyote yaliyoko kwenye mamlaka ya Ibilisi yako chini ya miguu yako. Na kama yako chini ya miguu yako, wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema mwana wa Adamu, mwana wa Mungu alikuja ili azivunje na kuziharibu kazi za shetani. Yoyote yaliyoko kwenye mamlaka ya Ibilisi, unaweza kwa yako chini ya miguu yako, vunja, haribu, teketeza. Dhambi iko chini ya Ibilisi, mamlaka ya Ibilisi. Unapasa kuishinda. Mwanzo 4 mstari wa 7. Yeyote aliyeumbwa na Mungu ana nguvu juu ya dhambi, kwa sababu Yesu alishinda dhambi, na wewe lazima ushinde dhambi. Dhambi hatuikemei, bali tunafanya vema. Ukifanya vema, dhambi inaisha, huwezi kuiona. Tunashinda dhambi kwa toba. Ya kwanza, tunashinda dhambi kwa kufanya vema. Namba 2 ni kwa toba. Dhambi inakufanya ukae mbali na Mungu. Dhambi inaleta uovu, na uovu ni hali ya mtu kukosea na ananyamaza ndani, anakuchekea, lakini huku ndani amekuchukia. Huo ni uovu. Bado una mamlaka nayo. Hila, husuda, wivu, utapeli, uongo, uchawi. Huyu injinia wake ni shetani. Kosa la Adamu lilituletea dhambi. Kwa matokeo ya dhambi ndio hapo utakuta kuna zinaa, kuna wizi, kuna udokozi, kuna mauaji, kuna hasira, kuna uvivu, kuna uzinzi, kuna uasherati, kuna vitu vingi. Kwa kwenye matokeo haya, hii dhambi, hivi vitu vinazaa nini? Vinazaa uovu, ambako huko tunakutana na magei, tunakutana na malesbiani au mashoga. Maana viko nje ya ubinadamu, uovu uko nje ya ubinadamu. Hivi vyote viko chini ya miguu yako. Mapepo yako chini ya miguu yako, maana haya yote yako kwenye mamlaka ya Ibilisi. Ni kazi ya yule mwovu. Ibada za sanamu ni kazi ya Ibilisi. Mila na desturi, elimu za wanadamu ni kazi za Ibilisi, kazi za yule mwovu. Hivi vyote viko chini ya miguu yako, viko chini yako. Unaamrisha, ukikutana na hivi vyote vunja wewe, ili mradi hakikisha wewe ni mwana wa Mungu, hakikisha umeokoka. Nguvu ya Mungu inakuja kwako. Yaani ukishakuwa mwana wa Mungu, umekuwa kwenye safari ya ukamilifu. Kumbuka mimi nazungumza na mkamilifu. Ufikie hapa. Kwa hii unavunja vunja, unaharibu, haviwezi kufanya kazi kwa sababu Yesu amefanya.
Na kama Bwana alifanya, kuna jinsi ambavyo Mungu amefundisha jinsi gani tuweze kuvifanya. Kumbuka nimekueleza mambo matatu yaliyoko kwenye mamlaka ya Mungu, yaliyoko kwenye mamlaka yetu, yaliyoko kwenye mamlaka ya Ibilisi. Yaliyoko kwenye mamlaka ya Ibilisi, tunaamrisha Ibilisi, toa mkono wako. Shetani, toa mkono wako. Kazi za kichawi naziharibu na ziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Sibembelezi. Wewe unasema sijui, mtu ana mapepo, uchawi anakuloga, unasema sijui, mimi namwachia Mungu, Mungu ataamua. Mungu halogwi, unayelogwa ni wewe, unayeumia kwa kulogwa ni wewe. Nafikiri unanielewa mtazamaji. Kwa kama wewe ndio unaugua kwa kulogwa, wewe ndio unateseka, nakwambia hivi, amrisha. Unajua umezungukwa na giza, amrisha. Umaskini huko chini huko umeletwa na shetani, amrisha. Ukijua ni laana, wahi toba, kabembeleze. Ukijua hiki kiko ni Mungu amenitandika, ni kiburi nilifanya, wahi kule kabembeleze, toa na matoleo ya kisadaka. Lakini kufukuza mchawi hatuhitaji kutoa sadaka, tunaamrisha. Ahadi za Mungu tunadai ni stahiki. Halo, nafikiri unanipata, unanielewa. Yesu anakuwazia mema, anakupenda sana. Haya yote wewe mkamilifu unapaswa kuyajua, na ukiyajua wewe ni mshindi. Mpaka hapo nimezungumza na wewe, najua tayari unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Fadhili za Bwana ziko na wewe. Hebu tafakari, anza kuangalia kwenye maombi yako, ulikuwa unakosea wapi? Ulikuwa unaharibu nini? Rehema za Mungu zikwaje? Mungu anakuwazia mazuri sana, anakuwazia yaliyo mema. Mtazamaji, Yesu anakupenda. Wewe ambaye umenisikiliza hiki kipindi, umetaka kuungana kwenye safari ya mkamilifu, unataka kuwa mwombaji, hebu lakini unaona ndani Yesu hayupo, ungetamani umpate Yesu. Hebu hapo ulipo sema, Bwana Yesu, mimi leo nakuja kwako, mimi leo nakuhitaji, nataka uwe wangu, mimi niwe wako, karibu tawale maisha yangu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, uniongoze, unifundishe, unifikishe kunako mapito ya salama. Sitaki kukosea, sitaki kukuuzi, nataka kukupendeza. Nimeamua kuwa mkamilifu, naungana na wakamilifu, naingia kwenye basi la wakamilifu. Ninakuhitaji Yesu, wewe ni mzuri kwangu, karibu kwangu. Amen. Roho Mtakatifu, ninakukabidhi mtazamaji ambaye amekuwa akitutazama, ametamani kuanza safari ya ukamilifu, kuwa furaha ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninamweka alama, mchukue kama alivyo, mbadilishe, mamlaka yako iende pamoja na yeye, mpe nguvu za kumshinda yule mwovu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninajua una maswali mengi ungetamani kuniuliza. Ninajua unatamani unipigie simu, una jambo linakuchokonoa. Namba yangu ya simu ni hiyo inayopita hapo chini. Naomba unipigie na uniulize swali lolote. Lakini pia usiache kunifuatilia mitandao ya kijamii. Lakini hiyo namba unayoiona inapita hapo chini, unaweza ukawasiliana na mimi pia kwa njia ya WhatsApp. Hiyo namba inapatikana, ninaweza nikachati na wewe tukaongea. Karibu sana, tuwafutane, tuungane pamoja. Lakini tukutane kipindi kingine kinachofuata kwenye Nuru ya Ulimwengu, ambapo nikueleze kwenye maombi Yesu alifundisha nini. Unawezaje kuomba? Unawezaje? Ni maombi gani ukiomba yanamfurahisha Mungu na haya maombi unasikilizwa? Tukutane kipindi kinachofuata, muda na wakati kama huu. Mahali ni hapa hapa, na namba yangu ya simu ni hiyo inayopita. Ubarikiwe sana. Naitwa Mtume Tumpe Paulo Mwalusamba. Ninakukaribisha tena kwenye kipindi cha Nuru ya Ulimwengu. Karibu sana. Amen.
Neno lako Bwana